Fresh. Eh bana, ni aje kama kawa ina noma, nimekutana na Q Boy msafi hapa, tuko hapa the base, tuko hapa kwa ajili ya tu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea mjini kutoka kwa Young Dar es Salaam. Eh bana, Q Boy ni aje mzee wangu?
Bana, mimi niseme poa tu, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Hiyo ukiwa na maana gani sasa?
Nikisema kwamba mpambanaji kama mpambanaji lazima tarehe 1 asubuhi iwe ni tarehe 1 kwako. Yaani pambana, alafu ukirudi nyumbani iwe ni mwisho wa mwezi. Kama mpambanaji lazima ujue kama una familia au uko peche ya lolo, lazima ujue kuna kitu ambacho ni benefit kinaitengeneza future ya kesho.
Okay, fresh sana. Umekuwa ukifanya kazi, umetoa ngoma muda mwingi, kuna ngoma ambazo kidogo kama design fulani watu kwa wanachelewa hizi kuzipokea hivi na vitu kama hizo. Umejifunza nini katika situation ambayo umepitia? Watu walikuwa wanapokea ngoma kwa mwitikio mdogo sana na mpaka sasa hivi labda tunajipanga vipi?
Mimi nafikiri ni moja ya upatikanaji wangu pia, kwa sababu nusu ya muda wangu huwa naitumia nipo nje ya Tanzania, lakini all in all ni kwamba napatikanaga pia mara chache huku Tanzania. So najaribu kubalance nikiwa Bongo niweze kupush kazi zangu, na nikiwa kama Sauzi niweze kupambana na maisha yangu, kwa sababu ukitazama nyuma ya Q Boy hakuna manager, hakuna mtu yoyote. Kwa hiyo napambana huku alafu na invest kwenye mziki wangu, so kuna balance ambayo lazima itakuwa ya kulose, kwa sababu hakuna watu ambao wanapush kazi na zinaenda na zinakuwa kubwa sana, lakini ni moja ya kujifunza, kwa sababu kila unachokosea leo ndo mwalimu wa kupatia kesho.
Unakubaliana vipi na kauli ya watu wakizungumza kwamba Q Boy kupotea kwenye game ni kwa sababu tu ya kukosana na WCB na kuondoka WCB mpaka leo hii design fulani kama kuna laana hivi na vitu kama hizo? Unaposikia mambo kama haya, hii inakuwa inakutengenezea picha gani katika kichwa chako?
Mimi sijawahi waza hicho kitu na sioni kama ni sahihi, kwa sababu WCB ni moja ya familia yangu mimi, ni sehemu pekee naenda na najivunia, ni sehemu pekee ambayo nyuma yangu mimi kuna vitu vingi ambavyo mwelekezo mwingi umetokea kule. As you know, link imetokea WCB. Kwa hiyo mtu akisema kwamba kutokuwa nao ni moja ya kulose ni uongo, ila moja ya kuwa peche ya lolo unavyopambana ni kwamba hauna timu, kuna mapungufu fulani. So tuna balance kuelekea kwenye kupata wale watu ambao tutakuwa tunapambana nao, lakini nyumbani pia tusipasahau, nikimaanisha WCB, kwa sababu bila wao Q Boy asingekuwa Q Boy. So mimi narudisha kwanza heshima kwao. Alafu pili pia nasema watu wasipende kusema kuweka vitu ambavyo vinaleta chachu ya fitna. Wale wazazi wetu wale wametulea na bado tuna appreciate kwa sababu zao lao ndo sisi.
Kuna wakati pia walihusishwa kuwa karibu sana na Harmonize kwa sababu tu labda ulikuwa naye kipindi kile mlikuwa wote WCB. Vipi, hajawahi kutokea labda mkaongea kuhusiana na kufanya kazi pamoja au labda kuingia katika lebo ya Konde Gang kwa sababu sasa hivi ana Konde Gang?
Harmonize ni moja ya mdogo wangu, ni moja ya mpambanaji, ni moja ya mtu na nafurahia anachokifanya. Kwa hiyo sina tatizo naye, sina dukuduku mbaya la kwa kile anachokifanya. Namtakia tu Mungu amsimamie kwa anachokifanya, kwa sababu binadamu tuna kasumba moja. Unapomwona mwenzako anapambana, usi upande tu wa mapungufu, muombe dua na mtakie kila laheri, kwa sababu kesho aje kufanya na yeye vitu vikubwa, kwa sababu platform ya nchi bado ni kubwa sana. Ukipiga show Mwanza, kuna mtu ataenda hapa Tanga, kuna mtu ataenda Tunduma, kuna mtu ataenda popote tu, hata nani umakondeni huko. So nachoona tu ni sisi kupeana support, kwa sababu hata ukipewa nafasi ya kupiga show mikoa yote hawezi kumaliza, lazima tu riziki tutagawana. Kwa hiyo watu waspendi vitu chochochocho chokochoko nini, lakini Harmonize ni one of kijana ambaye nampambana namkubali, kijana ambaye anapambana na Mungu amsimamie.
Okay, taarifa ambazo zilipo mpaka sasa hivi ni kwamba Zari the Boss Lady yuko ndani ya mjengo, yuko Tanzania. Umesikia, umezipata hizi taarifa?
No, ni sio kitu cha kujificha kwa sababu mitandao sinaongea nowadays. Ndio. Mimi niseme tu hongera kwa sababu ile ishakuwa damu, ishakuwa familia. Unapomwona amerudi, which means anarudi kuongea na baba mtoto wake waweze kurekebisha, kwa sababu familia haiwezi kusimama na mtu mmoja wakati wote wako hai.
Okay.
Ndio.
Haina noma basi Q Boy, msafi, my boy, my man.
Mimi
Kazi mpya tunatarajia lini mzee wangu?
niseme tu kuna kazi ipo, inaenda kwa jina la Foleni, unaweza kuicheki pale. Ni kazi ambayo nimefanyia South Africa in 2 years ago, lakini naamini inafanya vizuri na watu wameipokea, lakini vitu vikubwa sana tulikuwa tunasubiri hali ya hewa ikae then tuende nao sambamba, yani kwamba tuvue tuvae OG.
Mambo ya corona nini? Au sio?
Hala boy.
Haina noma mzee wangu, huyo ni Q Boy msafi. Of course umepiga story mingi sana, lakini pia amezungumzia mchakato mzima kuhusiana na Zari the Boss Lady kuwa mjini. Na of course tunafahamu kabisa kwamba Q Boy alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameishi vyema sana na Zari, unajua. Kwa hiyo amezungumza mambo mazuri sana kuhusu Zari na hata pia uwepo wake ndani ya Dar es Salaam Tanzania. Bana, mimi ni Boy, nyuma ya kamera yuko mwanangu mzazi sana, baba mzazi, baba mwenye nyumba, Salim, got you boy.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.